Na tunapokufa tunakuwa waajabu, hatueleweki. Kwa sasa sisi ni nani sasa? Kila mtu anakung'ang'ania wewe, maiti yako inang'ang'aniwa na watu wengi. Sasa wewe nani? Au ndugu zako wanasema uongo ili upate misa tu. Sasa upate misa nini? Mwili wako upate misa au wewe ambao kupenda misa? Ni tatizo kubwa katika ulimwengu wetu. Yaani tunaiweka dini, tunaweka Ukristo wetu kama siasa fulani. Na ndio maana hata imani yenyewe inanadiwa kama wanavyonadi sera za kisiasa. Na matokeo yake hatueleweki. Tunamwabudu Mungu yupi? Pesa, tamaa zetu mbaya, hatueleweki. Haya ni matatizo yetu. Na ndio maana tunapokuwa na siku kama ya leo, Ijumaa Kuu, ambayo ni kati ya siku ambazo ni misingi ya imani yetu, tunaelewa kwamba Ukristo wetu na kiini cha Ukristo huu kinatuonyesha kwamba kuna maisha, kifo. Kwanza maisha, mateso, kifo, ufufuko. Na yote haya yanadai matumaini. Tutaweza kusema kwa nini tunaumia? Kwa nini tunateseka? Yesu ametuonyesha. Pamoja na hayo yote, alikuwa na uwezo kujitetea, lakini anataka kutukomboa sisi. Na vile vile kutufundisha. Wakati mwingine tusiwe ni watu wa kuongea ongea tu kila kitu. Kutamka tamka tu chochote tu. Kuropoka. Tunaambiwa kwamba wakati mwingine sina jibu, ukimya ni jibu. Na kuabudu ni sala. Kaa kimya, abudu. Unapata jibu la maisha yako. Tunaambiwa leo safari yetu si maisha ya rahisi rahisi. Tumeambiwa leo Ijumaa Kuu kwamba safari yetu ni sisi na Yesu kuelekea Kalvari. Tunaelekea Kalvari. Lengo kubwa si kufika Kalvari, ni safari tunayopitia pale kuelekea Pasaka, utukufu pamoja na Yesu. Na ndio maana tutafakari vizuri imani yetu. Tutafakari vizuri, na ndio maana wakati mwingine hizi siku zisipite bure, tusiziache ache. Tunasema tuko katika Juma Kuu, na katika Juma Kuu kuna siku tatu za Kipasaka. Leo, jana tulikuwa na Alhamisi Kuu, na leo tuna Ijumaa Kuu. Iwe kwa manufaa yangu kiroho.